Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, unaambiwa la kuambiwa changanya na za kwako. To be honest, ni kama sio, ni kama nani, siwezi kumuita tena mama, sio mama. Anyway, Samia, cause hakuna mama ambaye aliyepita leba akazaa kwa uchungu ambaye anaweza kawa ana moyo wa huruma. I say, ukitaka kujua kama huyu mama ni katili na ana moyo, ni katili, ni shetani, hebu pitia video ya yule babake na ule binti ambaye alikuwa dereva wa lori, ule mzee alivyokuwa anaaga mwili wa binti yake. Angalia yule mwanaume alivyolia, akamwaga machozi kama mtoto mdogo. Ebu vuta hisia za yule baba, maumivu aliyopitia wakati anamwaga binti yake. Anasikia historia ya yule binti, ule binti kapitia mengi mno mno. Ebu achana na hiyo, pitia video ya mamake Niffer akiomba Samia msamaha. Pitia ile video, angalia kiasi gani yule mama analia kwa kupiga magoti. Angalia ni kiasi gani. Angalia ni kiasi gani mama Niffer analia. Can you imagine? Ina maana Samia hizo video zipati, hazikufikii. Ukweli zinakufikia, unazipata, lakini huna moyo. Kwa binadamu yoyote yule mwenye moyo anapona zile video hawezi hata kupata usingizi, kamwe hawezi. Kuna watoto wadogo umewasweka Segerea, Ukonga, Keko, umewapa kesi za uhaini. Kuna kabinti nimeona kwenye ule cheni, kale kabinti kana kama miaka hata miaka 20 hakana. We mama, sijui we dada, hivi huu moyo unautoa wapi? Kama utajiri umeshatajirika, ufisadi ushafanya, ufuska ushafanya, ulevi ushafanya, uchangodoa ushafanya, mama, hebu resign, achia hiyo nchi, acha watu waishi kwa amani, kwa sababu Tanzania kwa sasa hivi Watanzania wanatamani hata wakoloni warudi wawatawale kuliko kutawaliwa na Samia. Huna uchungu, una roho ya aina gani we mama? Sorry, niko natumia neno mama na saa wewe huwezi kupewa hata heshima mama, ustahili kuitwa mama. Una roho ya aina gani we dada? Kila kitu ulichohitaji kwenye dunia Mwenyezi Mungu kakupa. Ila sasa tamaa itakupeleka pabaya. Tamaa inakupeleka pabaya we mama. Kuwa na moyo wa huruma. Kiangalia ile video ile baba anavyolia mama. I swear. Samia, huna moyo, huna utu kabisa. But kitu ni kuahidi, Watanzania sio wenda wazimu, sio machizi.
Watanzania nao hawaogopi tena. Ule uoga kwa Watanzania ushatoka. Mliua watu 1000, iko wanakuja hiyo tarehe 9 Disemba. Wanaokuja tarehe 9 Disemba ni mawili. Aidha uresign ubaki salama, au wakuchukue mazima mwili wako waukatekate vipande katikati ya uwanja hadharani, alafu watoto wako watashuhudia hilo tukio. Utajisikiaje? Wao watajisikiaje watoto wako? So hayo maumivu ambayo watoto wako watakayoyapata ndo maumivu ambayo hao wazazi ambao umedhulumu nafsi za watoto wao wanayoyapitia. Alafu unatoka hadharani we kiongozi unasema eti walioandamana eti ni wanani, watu kutoka nje ya nchi? La hasha, si kweli. Na kama ni kweli, basi umelitukanisha taifa na umelidharau sana jeshi la ulinzi na usalama. Inaonekana nchi yako wewe, mipaka yako hailindwi, mipaka yako wewe haina usalama, mipaka yako wewe haina ulinzi wowote. Unaona? Yaani mipaka yako wewe iko wazi tu kama mdomo wako ulivyo. Na ndio maana watu wanaweza katoka nje ya nchi waje kuandamana kwako na warudi. Wewe una mipaka, una walinzi kwenye mipaka. Mipaka yako haina usalama wowote. Mipaka yako haina walinzi. Ina maana una hilo jeshi la wenye ulinzi na usalama, ina maana halifanyi kazi la kudhibiti watu, halifanyi kazi la kudhibiti wahamiaji haramu kuja kufanya vurugu kwenye nchi yako. Mnatia aibu. Sawa, shule hujasoma. Labda muda wako wa shule ulitumia kwenye udangaji. Ila hata madanga wanakuwa na mahesabu kwa siku, walifanya biashara ngapi kwa kuhesabu zile kondomu wanazokuwa wamenunua pharmacy. Nimetoka nyumbani na kondomu ngapi, nimerudi na kondomu ngapi, anakuwa anajua okay, leo biashara imeenda hivi. Ila wewe sasa, wewe ulifeli kila kitu. Alafu chunguza wanaokuandikia speech. Speech zako zote unazoandikiwa unapitia, kwa sababu kuna vitu unasoma tu havi make sense, unatia aibu. Aibu. Aibu sana. Sana.